Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu na ajabu. Pia namshukuru Mungu kwa ule mkono wa hodari ulio juu yangu katika jina la Yesu. Nilikuwa na kitu nadai miaka zaidi ya miwili. Nimekifuatilia yani karibia daily, maana anayepaswa kunishughulikia na kaane kama dawati la tatu hivi. Kwa hiyo kila saa namfuata, nikimwona akipita anapita kwenye dawati langu namuuliza. Miaka miwili, mara faili imepotea, mara hiki mara kile. Lakini namshukuru Mungu kwa yale maombi ya viongozi. Baada ya yale maombi, kwa kweli tulivyomaliza tu faili ilionekana na process ikafanyika. Namshukuru sana Mungu. Baba, asante sana kwa ufunuo wa yale maombi ya viongozi. Mungu akubariki sana. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu. Baada ya baba yale kutufundisha kwa habari ya afya na kutuombea kwa habari ya afya zetu, kwa kweli kila siku nasikia kufunguliwa na kuwa mzima. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna kipindi kweli niliwahi kusema tena hapa, nilikuwa na hofu mara hiki mara kile mara hiki, hata kama sisemi, hata kama siendi hospitali, nilikuwa naamini Mungu ataniponya. Na namshukuru Mungu baba aliweka msitizo kwamba mwaka huu hakuna atakayeumwa, hakuna atakayezikwa na hakuna atakaye, yani hakuna afya mbaya katika kanisa la Glorious Church. Nilibeba lile neno, hata sasa hivi nikisikia kitu kinashtuka shtuka tu nasema yani baba yetu amesema hatutaumwa mwaka huu katika jina la Yesu. Na mimi ni mzima katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwamba naendelea kuachiliwa na nimepona katika jina la Yesu. Asante sana baba.
Basi jina la Yesu makofi mazuri.